Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Riziki Pembe Juma, ni mwakilishi kupitia nafasi za wanawake katika mkoa wa Kaskazini. Niko pia waziri anayesimamia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Ni kwamba leo tulikuwa tuna zoezi zima na wenzetu wa Assalam Foundation ambao wanashirikiana na Human to Human katika kutoa sadaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi hili limekwenda vizuri, na kwa sababu lengo lao ni katika kusaidia wanawake wajane, wanawake wale ambao wanaishi na watoto mayatima na wale ambao katika hali ambao hawajiwezi. Kwa hili tunashukuru tumelifanikisha vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru kwa dhati kwa msaada ambao wameutoa kwa wananchi wenzetu na Waislamu wenzetu ndani ya mkoa huu wa Kaskazini. Maneno mengi ya kusema hatuna, lakini tunaomba kwa kila ambaye kama tulivyoambiwa, kwa kila ambaye ana uwezo basi atoe kwa wale ambao wanahitaji. Tusisubiri labda mpaka labda aje mfadhili ama namna yoyote, lakini kila ambaye ana uwezo basi atoe. Wenzetu wa Salam Foundation tunashukuru kwa sababu wanafanya jitihada hizi, na bahati nzuri leo si mara yao ya kwanza. Tokea juzi wako ndani ya mkoa wa Kaskazini kwa kutoa sadaka hizi, lakini pia na mikoa mbalimbali kwa mkoa wa Kusini Unguja wanatoa sadaka hizi kwa kushirikiana na hawa wenzetu wa Human to Human. Lakini tunaona kama kuna wenzetu wengi ambao wanatoa sadaka hizi ndani ya mwezi huu mtukufu. Kwa basi tuendelee kuomba kwa kila ambaye Mwenyezi Mungu amruzuku basi atoe, hata kama utaona hichi kidogo, lakini kwako wewe utaona kidogo, kwa mwenzio si kidogo. Kweli tunawashukuru sana na inshallah Allah azidi kuwazidishia, abariki. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, kwa sababu yote haya yanapatikana kutokana na yale yeye ambayo alihitaji mazuri tutayapata. Kwa hiyo mazuri haya tunayapata kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu amebariki hili jambo na wamewakaribisha wageni wote kuja, wale ambao wana nia njema kuja kuwasaidia wananchi wa Zanzibar, kuja kwa mapenzi makubwa ambayo wanayo kwa Zanzibar. Kwa hili tunamwambia Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, azidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Allah amzidishie kheri na baraka tele, azidi kufanikisha yale yote mazuri kwa Zanzibar, lakini ustawi wa Zanzibar na maendeleo ya Zanzibar basi azidi kuimarika, na watu wa hali zote basi katika hasa mwezi mtukufu kama huu kuona wanapata sadaka na wanapata angalau kujikimu na kuishi kama watu wengine ambao wengine wanapata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na inshallah tunasema asante sana, jazakallahu alkhair. Nashukuru.
Naitwa Mtumwa Suleiman Makame, mzaliwa mkoa wa Kaskazini Unguja, na mimi ni kiongozi wa UWT mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa jumuiya hii kwa kuweza kutusaidia wanawake wa Kaskazini Unguja ambao kuwasaidia futari na sadaka kubwa iliyokuadhimu wanawake wa Kaskazini Unguja ambao ni maskini na wajane. Kwa futari hii na sadaka hii tunashukuru sana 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 sana, na tunawapongeza sana na tunawatakia kila laheri, isiyo mwanzo wala mwisho, iwe ni endelevu kuwasaidia wanawake au kuwasaidia familia nzima, kwa sababu jamii ndiyo yenye watu na jamii ndiyo yenye matatizo. Mwenyezi Mungu awajalie kuwapa kila laheri katika sadaka zao hizi na katika maisha yao wanaoendelea nayo. Asante sana, tunawashukuru sana na tunatakia safari njema kule wanakoenda, wafike salama nyumbani usalimini.